Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ametembelea familia za watoto wanne waliochomwa visu na ambao sasa wanaripotiwa kuwa katika hali nzuri baada ya kufanyiwa upasuaji. Macron na mkewe Brigitte wametembelea watoto watatu hospitalini ambapo wanapokea matibabu baada ya shambulio hilo la Alhamis. Shambulizi lililotokea katika mji wa Arles Alpine. Waziri Mkuu wa Ufaransa Elisabeth Borne amesema kwamba watoto hao wanne wenye umri kati ya miezi 22 na miaka 3 walifanyiwa upasuaji na wapo chini ya uangalizi mkubwa wa madaktari. Msemaji wa serikali ya Ufaransa Olivier Veran, ambaye pia ni daktari kitaalamu, amesema kwamba watoto wawili wapo katika hali ya dharura. Watoto watatu wanatibiwa katika hospitali mjini Grenoble, Ufaransa, huku wanne akiwa anapokea matibabu katika nchi jirani ya Uswisi. Watoto wawili ni raia wa Ufaransa na wengine ni watalii kutoka Uingereza na Udachi. Watu wazima wawili walijeruhiwa baada ya kuchomwa kisu. Mshukiwa ambaye ni mkimbizi mwenye umri wa miaka 31, raia wa Syria, amekamatwa na anafanyiwa ukaguzi wa akili zaidi. Na hii ni Nia Media tena na tena, kwa habari za kitaifa na kimataifa ni Nia Media, burudani na biashara ni Nia Media. Vile vile unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.